Unaposikiliza mazungumzo yangu, naomba uwe na utulivu. Unaweza ukafikiria T.R. Msigwa anaweza akazungumza kitu akashindwa kurudi katika nukta aliyoianzisha. Hapana, ukifikiri hivyo unafikiri makosa. Sikiliza kwa utulivu, na nukta inaweza ikawa ni ndogo sana, lakini uchambuzi wa nukta ile ukawa ni mkubwa na endelevu. Sasa nafikiri labda nipunguze ushereheshaji wa jambo ili mtu aweze. Kwa mfano klipu niliyoituma hapa sasa hivi nimezungumza kwa mwezi mmoja, nasema yani waliotaka niwape mstari mmoja, yani tuweze kuondoa mstari mmoja kwa dakika 30 kwa mwezi, tunaweza tukapata watu 20, kwa sababu napenda kufanya kazi kuanzia saa 4 mpaka saa 7 mwisho au saa 10 mwisho. Saa 10 ni wale watu second line, yani wana maambukizi ya aina mbili, ndio tunaweza kutumia vikombe viwili au wakarudia. Kwa mfano katika watu 80 wanaorudia ni watu watatu. Sasa piga hesabu, watu watatu wana aina nne. Kwa mfano Dar es Salaam tuna dada mmoja, tuna mfanyabiashara mmoja wa sokoni na tuna mwingine mwalimu. Hawa wana second line, wana hatua mbili. Kwa hiyo katika watu 80 hawa ndio waliorudia, lakini kwa kila siku mtu akinywa chai kikombe kimoja anaweza akapata mstari mmoja. Kwa hiyo unaweza kukusanya kwa mwezi mmoja watu waliochukua dakika 30 30 ni watu watatu, ni watu 20, watu 30 mpaka watu 40. Si namba ndogo, si namba ndogo hilo halijawahi kufanywa na mwanasayansi yoyote duniani, halijawahi kufanywa na profesa yoyote duniani, halijawahi kufanywa na daktari yoyote duniani, na sio chemical. Ni vitu vinaonunuliwa vya thamani ya shilingi 5,000 tu, haizidi 5,000. Na ndio nimewambia hata vijana wangu msiwe mnaenda kununua. So kuna mtu alilalamika tena Msigwa, watu wamenunua vitu vya shilingi 7,000. Nikamwita alionunua nikamwambia vitu vikizidi sana ni shilingi 5,000 ambavyo ukichanganya na 4A9 unapata negative, ina clear, inafuta kila kitu kwa muda wa dakika 45. Tuchukulie saa nzima, kwa sababu kuna muda kuandaa chai, kukosha kikombe, kunywa. Tuchukulie saa nzima. Kwa hiyo tunakusanya idadi, itakapofika idadi ya kutosha inalazimika tuwape kama tulivyowapa enzi za kuondoa virus kwenye damu na kadhalika, tuwape waliosoma kuliko wenzetu, tuwaambie jamani, sasa hivi tumefikia hapa, na dhamira yetu hasa dhamira ya T.R. Msigwa ambayo Mungu anaishuhudia ni kuhakikisha mtu kanaswa, anakunywa dawa, ananasuka na maisha yake yanaendelea. Ataendelea kutumia dawa ya kuimarisha mfumo wa kinga ili kinga zake ziwe madhubuti, aweze kufanya kazi vizuri, afya yake ionekane na kila kitu kiwe vizuri zaidi. Hili tumeliweza vizuri sana. Kwa hiyo nimerudia tena, Wakristo ndio watu wengi katika Tanzania, Waislamu ndio watu wengi katika Tanzania, na kuna dini zingine, kuna madhehebu mwingine, lakini kwa haraka haraka ninachoona hawa watu wawili ndio wanaenda katika mifungo, yani kutokana na mujibu wa imani zao. Nilichosema na nasisitiza tena, watu wanakuja nje ya mfungo, lakini nawasaidia. Mradi uwe Mtanzania nitakusaidia, uwe Mkenya nitakusaidia, uwe Mganda nitakusaidia, ili mradi uwe Mwafrika nitahakikisha napambana na wewe hadi tupate mstari mmoja, kwa maana negative, na uendelee na mambo yenu. Watu wa Kenya mnaniita sana Kenya, na mimi nina safari, sisemi ni lini. Niliahidi muda mrefu nitashtukiza kuja Mombasa, lakini dhamira ya kuja Mombasa, kuna mtu nakuja kumwamkia na kumsalimia, lakini nitachukua siku 3 za kuwasaidia ndugu zangu wa Kenya ambao kutoka Nairobi kunifuata Mombasa na wa Mombasa, na kuna mtu mmoja mwenye tatizo la macho ambao yuko Lamu, mwenye sukari na HIV kwa sababu ya karanga. Nakukumbuka na nitakuja kwa niaba ya kuhakikisha siku 3 nitazokaa Mombasa utakuwa negative nzuri na sukari itakuwa imekwisha. Mungu ibariki Afrika. T.R. Msigwa.